Yasikilizeni mausia ya baba yenu, ya baba yenu. Tegeni sikio mpate kujua, fahamu kuwa nawapa mafundisho. Msiiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole mpenzi wa mama yangu. Akanifunza akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno, shika amri ukaishi. Mwanangu sikiliza.
Ndugu mtazamaji wa Rombo SDA Television, tunakukaribisha katika siku ya leo, siku ambayo ni baraka katika maisha yako. Tupo na kipindi ambacho kipo mezani kinachosema Ijue Biblia Kiundani. Mada iliyoko mezani inahusu Eliya katika unabii. Kitabu cha Malaki 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5 ndipo mada yetu ipo katika siku ya leo. Moja kwa moja niwaweke mbele zako watumishi wa Mungu ambao nimeambatana nao kwa ajili ya kujadili mada hii. Nipo na mtumishi wa Mungu Pastor Baraka, pia nipo na mtumishi wa Mungu Pastor Temba. Mtumishi, karibu. Moja kwa moja, kabla tujaendelea, nimkaribishe mtumishi wa Mungu katika ombi fupi moja kwa ili tuingie katika kipindi chetu cha siku ya leo.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ni kualike tunapoanza kipindi hiki kwa ajili ya ombi. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa nafasi hii tena tunapokuja kwako kwa ajili ya kuijua Biblia kwa undani. Ruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu inene na kila mmoja wetu, ili mpenzi msikilizaji na mtazamaji anapoisikia sauti yako kupitia neno la uzima, tukaweze kusogea karibu na wewe. Ndivyo tunavyoomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Tunaingia katika mada yetu. Mada yetu inahusiana na Eliya katika unabii. Mara nyingi tunapozungumzia Eliya katika unabii, tunaposoma katika kitabu cha Malaki 4 na ule mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5 tutakomea. Katika Biblia yako ukitazama vizuri, Malaki anazungumzia, anaanza kwa tangazo la hukumu, hukumu itakayokuja na madhara yake kwa waovu, jinsi itakavyokuwa, hukumu ya kutisha kwa watu waovu, tena ya kuogofya. Anasema kwamba na wote wanaomwomba Bwana watakuwa na tumaini, lakini neno la furaha ni kwamba, la matumaini kwamba wale wanaomtumainia Bwana watakuwa na furaha na ukombozi katika siku hiyo. Lakini pia mwandishi anasema kwamba katika siku hiyo itakuwa ni siku ambayo kwa wale waliokuwa waaminifu wataishi maisha ya furaha. Msomaji, tusome pamoja nami
katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 na ile aya 31, neno la Bwana linasema, jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo.
Asante sana msomaji. Tuna hukumu inayokuja inayotisha kwa wale wasiokuwa waaminifu kwa ajili ya maagizo ya Mungu aliyotupatia. Eliya anayetajwa katika kitabu cha Malaki ni yule anayekuja kufanya mageuzi kwa ajili ya mioyo ya watu walioiacha sheria ya Mungu, wale walioiacha maagizo ya Mungu katika siku za ujio wa Yesu Kristo wa mara ya pili. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu katika sehemu ya pili ya kujibu swali hili ili tuweze kupata kitu ambacho tunapaswa tukielewe ni Eliya yupi na ni nani anayetajwa katika kitabu cha Malaki. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante sana mwinjilisti Hedram na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Rombo SDA TV. Nikukaribishe sasa katika uchambuzi wa kutafuta ni nini kinachozungumzwa hasa tunapoingia katika kuitafasiri aya ya kitabu cha Malaki. Tunapata mtazamo wa tafasiri ya Kikristo pale tunapozungumzia ufalme wa Mungu, ambao huu unatafasiri historia ya mwanadamu katika utu na huduma ya Yesu Kristo alipokuja hapa duniani. Lakini tunaposoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 na ule mstari wa 10, Biblia inasema maneno haya. Mathayo sura ile ya 17 na ile aya ya 10. Neno la Bwana linasema, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Yesu anaposikiliza swali hili kutoka kwa wanafunzi, ndipo anapotoa majibu katika ile aya ya 13, nayo inasema, ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Kwa sababu hiyo, wanafunzi hawa wanapoendelea kujifunza kwa habari ya kumjua Yesu katika huduma yake, ndipo tunamuona Yohana Mbatizaji alikuwa akitangaza yale yanayopaswa kufanywa kwa matengenezo ya wanafunzi. Tunaposoma katika lile fungu la 17 la kitabu cha Luka sura ya kwanza, ambapo inatueleza. Hebu twende pamoja katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Kwa muktadha wa Biblia takatifu katika fungu hili, ndipo tunapoona sasa huduma ya Yohana Mbatizaji, na kwa sababu hiyo kazi yake ya kinabii inaonekana kuwa ilikuwa ni kuandaa njia ya Bwana ili watu waweze kumtazama Yesu Kristo. Na hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 3, tunapomalizia kipengele hiki cha mtazamo wa Kikristo. Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 3. Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 3, ndipo neno la Bwana linasema, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na hii sauti ndiyo inayosikika leo katika Israeli ya kiroho, kuyanyosha mapito ya Bwana na kuendelea kuitengeneza njia ya Bwana ili kuinua mioyo yetu, tuachane na uasi, badala yake tumtazame Yesu Kristo ambaye ni haki ya wanadamu wote. Asante mpenzi mtangazaji.
Barikiwa sana Pastor Baraka, baadaye nitarudi kwako. Nimekwisha kuambia mwanzo kwamba tuna mada yetu hii ambayo inasema Eliya ni yupi na ni nani. Yawezekana umeshaanza kupata picha kwamba ni yupi anayezungumziwa katika kitabu hiki cha Malaki 4 na ule mstari ule wa 5. Ni Eliya yupi? Nimekwisha kuambia mwanzoni na wazungumzaji wawili. Moja kwa moja baada ya kutoka kwa mzungumzaji wetu wa pili Pastor Baraka, nikukaribishe kwa mzungumzaji wetu wa tatu Pastor Julius Temba. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tunamshukuru Mungu katika mjadala huu ambao unatujenga. Ni mjadala wa kiunabii, ni mjadala ambao watu wengi wamekuwa wakiuzungumzia, na katika kuuzungumzia wengine wamekuwa na tafsiri nyingi sana. Tunashukuru kwa ajili ya mwinjilisti Hedram ambaye ameonyesha sehemu ya kwanza ambayo inasema kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Yoeli, siku za mwisho atakuja Nabii Eliya. Tunapozungumzia habari za Nabii Eliya, tunamjua aliifanya kazi kubwa sana wakati wa zama za Agano la Kale, na amekuwa nabii aliyewaelekeza wafalme wengi, lakini alipitia katika wakati mgumu sana, wakati wa mfalme Ahabu. Lakini pamoja na hayo, kazi zake zinaonekana ziliweza kuirejesha Israeli wakati ule ambao Waisraeli walikuwa wameenda mbali sana, iliwarejesha. Na ilipowarejesha, Eliya aliwarejesha Waisraeli ambao walikuwa wameshaingia katika ibada ya Baali, ibada iliyokuwa mbaya sana, ambapo Ahabu alimuoa mama anaitwa Yezebel, akawageuza Waisraeli mioyo ikageukia ibada ya Ashterot na Baali, Wakamsahau Mungu wa mbinguni. Na katika hilo walivyomsahau Mungu wa mbinguni, Mungu naye aliwaacha. Na nyewe wote ni mashahidi kwamba mnajua ilifika mahali mvua haikunyesha miaka 3. Na hapo Eliya akasimama kama mtangulizi wa kurejesha amani ambayo ilikuwa imepotea, na akawaleta Waisraeli tena katika mlima Karmel na kuwafanya wapatane na Mungu katika patano kubwa, wakati alipowachinja wale manabii wa Baali wote 450 pamoja na Waashteroti, wakaishia pale, kitu ambacho kilimchukiza sana Yezebel aliyekuwa amewaleta manabii wa uongo ambao nao walikuwa wanasema wanafanya huduma ya kimungu, wakati Mungu alikuwa na nabii wake Eliya ambaye pia aliifanya kazi. Kwa hiyo ukiuangalia huu muktadha vizuri kutoka kwa mzungumzaji wa kwanza Mwinjilisti Hedram pamoja na Pastor Baraka, unakwenda kugundua kitu kingine kizuri sana hapa ambacho kinaweza kikupa mwanga. Panapokuwepo na nabii wa Mungu, kuna kuwepo na nabii wa uongo. Hii ilitokea wakati wa Eliya akiwa hai, yeye akiwa ni nabii wa Mungu, lakini Ahabu alikuwa amepotea kwa mafundisho ya manabii wa mke wake ambao nao pia walikuwa wanajiita ni manabii wakimtumikia Mungu wao anaitwa Baali. Lakini walipokuja kukutana katika mlima Karmel, basi zoezi la kuomba moto ushuke kutoka mbinguni lilibainisha nabii wa Mungu ni nani na nabii wa uongo ni yupi. Kwa hiyo kwa sura hiyo tunampata Eliya katika Agano la Kale anayemwakilisha nabii wa Mungu, na tunawapata manabii wa uongo. Na hii inatupeleka sasa kwenda kwa mzungumzaji wa pili, Pastor Baraka, kwa kile alichokizungumza Nabii Malaki, baada ya kupita muda mrefu sana. Kwa wale wanaosoma Biblia na wale wanatheolojia wanajua kuna kitu kinaitwa intertestamental period, silent period. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema hivi: Yesu Kristo alipokuwa anakuja alitangulia Yohana kuelekeza mioyo katika kumwelekea Mungu. Tunapoondoka katika hiyo sehemu, mzungumzaji wa kwanza amesema kwamba siku ya Bwana inapokuja inatanguliwa, kabla ya siku ya Bwana inatanguliwa na msafishaji au mtengenezaji ambaye anairejesha mioyo ya watu wamwelekee Bwana kabla ya siku ya Bwana haijafika. Huyo ni mzungumzaji wa kwanza, Mwinjilisti Hedram amemaliza kwa muktadha huo. Lakini pia tukaona katika Agano la Kale pia wakati Yesu anakuja, kabla Yesu hajafika, tunamwona mtangulizaji mwingine anayeitwa Yohana Mbatizaji ambaye kazi yake ilikuwa kubwa kama jinsi tunavyojua. Aliwaita maaskari, akawaita watu kwa wito wa toba, wengine wakamfuata, wakabatizwa, wakamwelekea Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukaiona hiyo kazi inavyokwenda. Kwa hiyo tunavyomtafuta Eliya yupi ambaye anakuja katika zama za mwisho, ambapo ninakwenda kuelezea, tunarudi sasa kuliangalia hilo fungu la Malaki linatueleza nini. Karibu mchungaji.
Asante sana Pastor Temba katika muktadha huo mzuri kabisa. Tunapoichunguza Biblia katika kitabu cha Malaki sura ya 4 na ile aya ya 5 inasema, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya.
Iko siku ya Bwana iliyokuu na kuogofya, siku ambayo inatarajiwa kuja.
Naam.
Mungu anasema kabla hizo siku hazijafika atatangulizwa Eliya nabii. Israeli walipokuwa katika changamoto kubwa sana, alitangulizwa nabii Eliya kama jinsi nilivyokwisha kueleza kule mwanzo. Na nabii Eliya akapambana na manabii wa uongo. Kwa hiyo kazi ya Eliya ni kupambana na manabii wa uongo ambao wanapotosha ukweli wa neno la Mungu. Na anapokuwa akipambana nao hao manabii wa uongo, basi tunaona wale watu ambao walikuwa wamekusudiwa kwa ajili ya wokovu wanapata wokovu kwa sababu wanashuhudia kazi za Eliya.
Kwa hiyo Eliya halisi katika Agano la Kale alipambana na manabii wa Baali. Lakini tunamuona Yesu wakati anakuja katika siku ya kuja kuokoa ulimwengu, ilikuwa ni siku kubwa ya Bwana, akatangulia Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji alivyotangulia akaielekeza mioyo ya watu kumwelekea Bwana na kuwa tayari kumpokea Yesu Kristo. Na wale waliopokea wakamwelekea Mungu. Basi Yesu Kristo alivyokuja tunapata wafuasi wa kwanza waliopatikana. Lakini pamoja na hayo tunaona kazi ya utangulizi wa Yohana Mbatizaji kama Eliya inaonekana kwetu sisi sote ambao tunamwabudu Mungu na kumtii Yesu Kristo na kulitaja jina lake linalookoa katika zama hizi. Kumbuka Yesu alikuja kwa ajili ya wokovu. Ilikuwa ni siku kubwa sana ya Bwana ya wokovu. Sasa tunapoingia katika tafsiri ya tatu, tumekwisha kuona jinsi utimizwaji wa sehemu ya unabii wa Malaki katika huduma ya Yohana Mbatizaji ilivyopata utimilifu wake kabla ya kuja kwa Kristo. Ukiangalia kwa ufupi kitabu cha Ufunuo unaweza ukapata mambo yafuatayo ili kuweza kumjua Eliya ambaye anatumwa katika zama zetu au Eliya wa zama zetu ni nani. Kwa hiyo hapa ninahitaji uwe makini katika kunisikiliza ili tuweze kupitia sehemu kadha wa kadha kuangalia jinsi ambavyo utimizwaji wa ujio wa Eliya nabii katika zama tulizonazo unavyotimia. Namba moja, kuja kwa Eliya wa uongo atakayesababisha moto kutoka mbinguni uje juu ya dunia. Kabla Eliya hajaja, atakuja Eliya wa uongo.
Naam.
Kabla Eliya wa Agano la Kale hajafanya kazi, kulikuwa kuna manabii wa uongo wa Baali. Hata katika zama zetu, kabla ya Eliya kufanya kazi yake, kutakuwa na Eliya wa uongo. Twende tukaangalie katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 fungu la 13. Msomaji, nisomee kwa haraka kwa sababu muda wetu ni kama unatutupa mkono. Ufunuo 13:13. Alafu nitamwomba mwinjilisti Edram aniangalizie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:36 na 38. Hapa tunatafuta, tumekwisha kupata muktadha unaotusaidia kwamba Eliya alikuwa na manabii wa uongo waliokuwa wakimtaabisha.
Ndiyo.
Na tumeona hata wakati Yohana Mbatizaji anakuja kama Eliya mtangulizi wa ujio wa Yesu, pia alipata changamoto.
Ndiyo.
Lakini tunaangalia sasa katika zama tulizo nazo ni nini ambacho kitatujulisha Eliya ni nani na Eliya wa uongo ni nani, ili tuweze kuenenda sawa na Biblia. Mchungaji, naomba unisomee katika kitabu hicho cha Ufunuo 13:13.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na ile aya ya 13, neno la Bwana linasema, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Ndiyo. Tunaonywa wanadamu tunaoishi katika zama hizi kwamba kabla ya kazi ya Eliya kutakuja na manabii wa uongo watakaofanya ishara kubwa zitakazowezesha kushusha moto kutoka mbinguni, na hiyo itawapoteza wengi. Jambo hili pia tunalipata katika kitabu cha Wafalme 18:36 na 38. Mwinjilisti Hedram, tafadhali nisomee.
Maandiko matakatifu yanasema,
Ndiyo.
ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Naam.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, na ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Kwa sababu unajua shetani ni wa ajabu sana.
Kwa sababu wakati wa Eliya ishara ilikuwa ni Eliya kuomba moto ushuke kutoka mbinguni.
Naam.
Katika zama zetu kama kuna watu watakariri, basi Eliya wa zama hizi kupitia kitabu cha Ufunuo sura ya 13 anakuja na uwezo wa kushusha moto kutoka mbinguni, Eliya wa uongo. Kwa hiyo hatuwezi tena kutembea tukifikiri kwamba ishara na miujiza ni sehemu ya kuamini, kwa sababu huyu naye atashusha moto kutoka wapi?
Naam. Mbinguni.
Tunaamini ishara na miujiza pale ambapo anayetekeleza hizo ishara anakwenda sawasawa na sheria ya Mungu kama inavyosema.
Amen.
Lakini hebu angalia sehemu ya pili, Eliya huyu wa uongo ambaye tumemzungumzia hapo juu atafanya ishara. Eliya huyu wa uongo sio nafsi moja, badala yake ni vuguvugu la kitume ambalo litadai kuwa na nguvu ya Eliya kwa uhalisia. Wakati miujiza ya uongo inapofanywa, nguvu za roho za kishetani nazo zitafanya kazi. Kwa hiyo tunakuja kuona Eliya wa Agano la Kale alikuwa ni Eliya halisi aliyepambana na manabii wa uongo wa Baali.
Ndiyo.
Eliya wa Agano Jipya ni Yohana Mbatizaji. Lakini Eliya wa Agano, Eliya ambaye anaenda kumaliza kazi ya Injili kwa ajili ya siku kubwa ya Bwana inayokuja, itakuwa ni vuguvugu, itakuwa ni movement ya watu au taasisi ambayo inaweza ikakaa na kufanya ishara hizi za uongo ambazo zitaweza zikawasababisha watu wa Mungu wapotee kwa Mungu. Lakini pamoja na yote hayo, tunaambiwa kwamba wakati Eliya atakavyokuwa Eliya wa uongo akifanya ishara, bado kuna Eliya wa Mungu ambaye atajitokeza. Kwa hiyo kwa zama hizi tulizo nazo, hatutegemei tena kumuona Eliya akija kama mtu binafsi. Anakuja kama vuguvugu, anakuja kama taasisi.